Shughuli mjini Embu zilisitishwa huku wakazi waliokuwa na ghadhabu wakifunga barabara na kuwasha moto wakitaka Billy Mwangi anayedaiwa kutekwa nyara siku ya Jumamosi aachiliwe. Wito wa kujiuzulu mara moja kwa inspekta jenerali wa polisi, mkuu wa idara ya ujasusi DCI na mkuu wa NIS unazidi kuongezeka kutokana na visa vya utekaji nyara humu nchini. Na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua anadai kitengo maalum cha polisi kilihusika na utekaji nyara huo licha ya wakuu wa DCI na huduma ya kitaifa ya polisi kukana kuhusika katika utekaji nyara huo. Abdiaziz Hashim na taarifa kamili kuhusu sakata hili.
Ijumaa asubuhi katika mji wa Embu, wakazi walio na hasira waliandamana wakitaka majibu kuhusu aliko Billy Mwangi mwenye umri wa miaka 24 ambaye ametoweka kwa siku 6 baada ya madai ya kutekwa nyara kutoka kwa kinyozi. Wakazi hao wanayashtumu mashirika ya usalama kwa kushirikiana na kuwanyima majibu.
Tunataka ripoti kamili ya mahali Billy Mwangi yuko, alichukuliwa na nani na hako wapi.
Afisa mkuu wa polisi katika eneo la Embu Magharibi, Zachary Omae, katika jaribio la kushughulikia maandamano hayo, aliwaambia waandamanaji kuwa maafisa wa polisi wanashirikiana na idara ya DCI kutafuta aliko,
Wale watu wamemchukua hatuwajui, na ile serikali inafanya ni jitihada ya kutafuta hii watu inaweza kuwa ni watu.
jibu ambalo halijawafurahisha waandamanaji hao. Huku maandamano hayo yakifanyika Embu, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alikuwa nyumbani kwake Mathira, kaunti ya Nyeri, ambapo alidai kuna kitengo cha polisi kisicho chini ya huduma ya kitaifa ya polisi kinachoteka nyara watu wanaokosoa serikali.
And if this unit is not dismantled, we'll be giving the name of the building and the full names of that officer.
Hayo yanajiri huku idara ya DCI ikikanusha kuhusika na utekaji nyara huo saa chache baada ya inspekta jenerali wa polisi Douglas Kanja kutenganisha kitengo chake na utekaji nyara.
This is the second person being abducted leaving this office. That one was Mr. Njagi. He's called Bob Njagi.
It is so sad for someone to get out of nowhere to abduct a child of a fellow Kenyan.
DCI imetoa wito kwa yeyote aliye na habari kujitokeza. Abdiaziz Hashim, Darubini.